Hatuwezi kuendelea naye kwa msimu ujao. Msimu ujao Simba tuna malengo makubwa, tumepania sana msimu ujao, tunahitaji kufanya vitu bab kubwa kwa msimu ujao. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha tukaona ya kwamba Augustine hatuwezi kwenda naye msimu ujao kwa sababu malengo yetu na yeye yako tofauti. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeachana naye. Kama tunaweza kuachana na jembe kama Augustine Okrah, tunaweza kuipoteza dhahabu kama Augustine Okrah, tuko tayari kuachana na mtu potential kama Augustine Okrah. Hapo sasa ujiulize, anayekuja ni mtu hatari kiasi gani? Maana yake ni kwamba tunayemleta kwenye eneo hilo, kwenye nafasi hiyo, ana ubora mara milioni 10 ya Augustine Okrah. Ni mashine kweli kweli katika eneo hilo. Ni mchezaji mwenye commitment, ni mchezaji mwenye exposure na experience, ni mchezaji wa hali ya juu sana ambaye Simba tunaamini tukimkabidhi gwanda la Simba atakwenda kutufanyia makubwa. Kwa hiyo watu tu wapime hapo kama tunaweza kuwa na ujasiri wa kuachana na mtu kama Okrah, maana yake anayekuja tuna imani naye kwamba ni mashine ya kuotea mbali.
Aya, wanasema kama wana ujasiri wa kumwacha mtu kama Okrah, manake anaye ni mashine kali.
Mashine kali kali.
Sema msemaji
Sasa kabla wachambuzi hawajaanza kuzungumza moja baada ya jingine, tumsikilize tena Ahmed Ally akizungumzia panga ambalo linafuata pia na vifaa ambavyo atavishusha.
ala wa vifaa.
Ndio.
Kuna wale wachezaji ambao tunakusudia kutoendelea nao. Kwa hiyo kupitia hii michezo miwili vile vile tunaweza tukatumia kama sehemu ya kuwaaga, kwa maana ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, kwa mchezaji ambaye tunakuwa tumeshamalizana naye kimazungumzo, basi tunamuaga kupitia mchezo huo, ama mchezo dhidi ya Coastal Union tunaweza tukautumia vile vile kuaga baadhi ya nyota. Mtu anaweza kuuliza kwa nini mazungumzo ya kumwacha mtu yanaendelea. Kuna wachezaji bado wana mikataba na Simba, lakini hatuna dhamira ya kuendelea nao. Kwa lazima uzungumze nao, muone kila mmoja anapata haki yake stahiki ili mwachane kwa amani. Na kuna ambao wanamaliza mikataba, hatuna mpango wa kuendelea nao, hawa huna haja ya kuzungumza nao sana. Kwa hiyo wale ambao wana mikataba tunakusudia kuvunja mikataba yao, hawa lazima tufanye mazungumzo nao, na ikikamilika akaridhika kwamba niko tayari hapa, mmenitendea haki, basi kwenye michezo hii miwili mmojawapo tutawaaga. Tunachokihitaji ni kwamba hatutaki shida na wachezaji wetu ambao wamedumu nasi, wameishi nasi kwa amani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo ya kina ili kila mmoja aondoke akiwa ameridhika kweli kweli. Pengine mtu anaweza akajiuliza sasa, nini kinafuata ama nani anaingia kwa sasa. Kwanza unaanza kuondoa wale ambao huna mpango nao ili uangalie nafasi ulionayo, na baada hapo tutaanza kuingiza watu wale ambao tunakusudia kuwaleta. Na mimi niwahakikishie tu wana Simba, tumewahi kufanya sajili nyingi huko, lakini usajili wa safari hii ambao tunakwenda kufanya ni usajili babu kubwa, haujawahi kutokea katika maisha ya Simba Sports, kwa sababu kwanza fedha ipo ya usajili, fungu la kutosha, hakuna atakayekopwa hata shilingi 100. Yani amekubali kuja Simba Sports Club, anachukua kibunda chake, anaanza kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo hilo tuko vizuri. Lakini eneo jingine ambalo we are very proud of ni kwamba wachezaji ambao tumewa earmark, tumewaangalia, hakuna mchezaji hata mmoja anayetokea nyumbani na hakuna mchezaji hata mmoja ambaye msimu huu hajashiriki either kombe la shirikisho Afrika ama ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya group stage.
Hakuna ambaye atakopwa, eh?
Haya bwana. Kwani kabla kulikuwa na watu wanakopa?
Sasa sijajua kwa mujibu wa Ahmed mwenyewe, lakini
Ahmed, tukuulize swali, kwani kabla walikuwa wakikopwa?
Ehe. Du.
Ahmed, manake umetuacha kidogo njia panda.
mziki mimi nilichomuelewa hapo
Hakuna ambaye atakopwa. Labda na unajua wachezaji wengi kuna wakati mwingine huwa unapewa nusu kwanza. Kama unaambiwa bwana 100,
Ya, hiyo sahihi.
Yeah.
basi tutakutangulia kwanza 50, alafu cheza cheza kidogo mechi mbili tatu
Dusko dusko hiyo.
takumalizia, lakini si anazungumzika
tutamalizia. Hizo zipo sana hizo.
Zipo, wala ni kweli zipo.
Maulid, si anazungumzika, lakini
Alafu baada ya pale mechi mitatu mchezaji anauliza bwana vipi? Ngoja kesho naingia huku.
Kesho naingia huku, natoka huku.
Ngoja tunamalizia, ngoja tunaongea na tajiri, ya huku, unaondoka huku, naingia huku.
hiyo inakuwa kama umekopwa sasa.
Sasa hiyo sasa ndio umekopa. Ndio anasema hakuna ambaye
Atakopwa.
Atakopwa
unawekewa mzigo wako mezani kama ulivyo.
kama ulivyo.
Na Mohamed Dewji Mo, kwa namna ambavyo nilivyobahatika kushuhudia baadhi ya sajili zake, hana shida katika kutoa pesa.
Aha.
Hana shida.
Anamwaga tu mchuzi.
Yani hana shida. Cha msingi tu apelekewe taarifa rasmi na zipo kwenye usahihi, yeye mzigo anapeleka na anatoa mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeah, yeye mwenyewe.
Sio kwamba anapewa akaunti aiweke kule au?
Hapana, yani kwa maana ndio akaunti anapelekewa baada ya mazungumzo yale ya pamoja anapokuwa amerejea kwenye ofisini.
Aha. Aha, nifikiri mwenyewe anatoa yani
Yeah.
Lakini
mzigo.
Hapana.
kutoa yeye mwenyewe si haki yake, yeye si mwekezaji pale.
Haina shida. Ndio haina shida. Kwani
Kwani tutaka atoe nani? Eti.
haina, hakuna shida.
Eh?
Yaani najaribu kuzungumzia hilo swala la kukopwa, sijui labda kwa namna gani au nyingi, yani kwa namna kwamba labda kuna wachezaji wanadhulumiwa. Hapana, kwa Mohamed hicho kitu hakuna kabisa.
Aha.
Yeah.
Na wewe uko karibu na Mohamed.
No. Yani kuna baadhi ya sajili niliweza
Aha. Kuziona. Alikushirikisha.
kuna mtu alinishirikisha kidogo, kwa hiyo nilikabahatika kujua.
Yaani mtu ambaye yupo karibu na Mohamed Dewji.
No, yupo karibu na wachezaji yeah, ambao walisajiliwa na Simba.
Ah. Ah, na huyo mtu wewe ni jamaa yako au ni nani?
Ni jamaa yangu.
Ah, yeye anafanya kazi na hao wachezaji.
Yeah.
Akakushirikisha.
Yeah.
Ah, basi sawa. Basi hamna sawa jamani. Unajua lazima upate kujua ama unasema jamani?
Jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri.
Au Ah, sawa sawa.
Kama hakuna kukopwa, hebu tumtazame Okrah.
Hakuna kukopwa.
Safari yake imefika ukomo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Simba walichokifanya ni sahihi?
Kwangu mimi binafsi Okrah ni mchezaji mzuri sana. Ukiondoa labda na sababu za nje ya uwanja ambazo inawezekana zimepelekea kumuondoa yeye kwenye kikosi cha Simba. Lakini kama unataja wachezaji ambao wenye uelewa mkubwa sana wa football wanapokuwa uwanjani, unaweza ukamtolea mfano pia Okrah. Kila mtu anafahamu uwezo wa Okrah akitokea pembeni, speed yake ambayo amejaliwa, mashuti yake ambayo anaweza kupiga akitokea mbali, pass zake ambazo anaweza akawatengenezea wenzake. Sio aina ya winga ambaye ni predictable sana, ambaye labda utasema atakukuta tu pembeni, atajaribu kuingia ndani then atashoot. Ana hiyo comfortability, labda nitachukua, nitajaribu kupasiana na wenzangu, hivi ndo ambavyo tutatakiwa tucheze. Ana huo uelewa, na kwa kudhihirisha hicho, kipindi ambapo Zoran Maki alikuwa na Simba, licha ya kwamba Okrah ni winga, lakini Zoran kuna kipindi alikuwa anajaribu kumtumia kama kiungo. Zoran alikuwa anahitaji kuwa na aina ya kiungo ambaye mwenye speed, na alikuwa anaona labda akisema mkabidhi majukumu hayo yote Chama tunamjua hajajaliwa hiyo speed. Speed yake sana ipo kwenye akili, sio kimwili ile kwamba atakimbia atakuwa tough, lakini alikuwa anamtumia Okrah kwenye hayo mazingira kwamba atatokea chini kabisa kwenye eneo la kiungo, alafu atategemea speed yake ya drive mpira kuelekea mbele, kama ni pass ama ajaribu yeye kutoboa kwenye msitu wa wachezaji, yeye Okrah atafanya hiyo kazi, na bado alifanya hiyo kazi vizuri tu. Kwa hiyo ana hiyo awareness ya kuelewa vizuri mchezo wa mpira unaotakiwa kucheza, licha kwamba ni winga.
Yeah.
Zoran pia aliwahi kumtumia kama kiungo. Kwa hiyo hiyo na kuonyesha uelewa wake wa mpira. Sasa japokuwa na huo uwezo wote, lakini kipaji kile na uelewa wake wa mpira huwa ni kitu cha mwisho.
Yeah.
Football lazima uwe na discipline nje ya uwanja, na kuna baadhi ya vitu kama huishi vizuri lazima tu vitakufanya, yes, vitakufanya usionyeshe hicho kipaji chako ambacho umebarikiwa.
Starehe za hapa na pale ambazo zinapitiliza. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kilichomuondoa Okrah ndani ya Simba sio uwezo na kipaji.
Ndio.
Kipaji na uwezo anavyo hivyo vitu kwa ukubwa tu. Inawezekana ni vitu vya nje ya uwanja.
Na Kitenge Ahmed ametoa angalizo hapo kwamba safari hii wataleta wachezaji ambao wamecheza kuanzia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Safari hii hawachukui mchezaji ambaye amekaa karibu mwaka mzima bila kutumika. Safari hii
Na kwanza unachukuaje mchezaji ambaye amekaa mwaka mzima bila makosa?
Yeah, ni makosa. Yeah.
Na kusema kweli ni kitu ambacho pia Simba anatakiwa nacho kuwa makini. Kuna vitu viwili.
yeah.
Kwanza huo ufiti wa wachezaji.
Sahihi.
Tunafahamu vilabu vyetu sio club ambazo zinatoa muda mwingi sana kwa wachezaji. Wanasajili wachezaji wakiwa wanahitaji wawape kile ambacho wanakitumainia kwa muda huo huo. Wachezaji huwa wanabebeshwa hiyo mizigo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo fitness ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha pili pia waangalia pia nidhamu za wachezaji ambao wanawasajili.
Yeah.
Na uzuri si wamemtambulisha scout wao. Na majukumu ya scout sio tu kuangalia ubora wa mchezaji. Wao wanakaa karibu sana na wachezaji. Kwa hiyo wanaangalia vitu vingi. Hiyo fitness yao, wanaangalia nidhamu ya mchezaji, labda mazingira ambayo anatokea huyu mchezaji na jinsi ambavyo anaishi, anaweza akashabihiana na mazingira ya kwetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo mbali na kuangalia huo uwezo wa wachezaji ambao wanawasajili, Lakini fitness na nidhamu pia ni vitu ambavyo wanatakiwa wawe navyo makini sana ili wasipoteze tena pesa kwenye wachezaji ambao labda wasiwanufaishe wao.
Bwana Hansi, kilio chako kimesikika. Standard ambazo Simba watasajili. Umemsikia Ahmed Ally eh?